Ya kwangu ni katika njia ambayo inaonyesha maji yamejaa, na huu ndio uhalisia kabla ya ujenzi wa daraja ambalo linalotarajiwa kuja hivi karibuni. Kabla daraja hili ambalo ujenzi wake ndio unaendelea, wananchi wa kijiji hichi walikuwa wakipata tabu, kwani endapo mama mjamzito anataka kupita katika njia hii ambayo ni ya mawe, hulazimika hata kujifungua njiani. Lakini changamoto nyingine ambayo ilikuwa ikijitokeza kwa wananchi wa kijiji hiki, barabara hii ilikuwa ni barabara ya mawe, lakini pia endapo maji yakijaa, wananchi hawa wanashindwa kuendelea na pirika zao kutokana na maji kujaa hadi kufunika. Ujio wa daraja hili ambalo linatajwa ni daraja la pili kwa ukubwa nchini Tanzania baada ya daraja la Busisi, linatajwa kuondoa kero na changamoto za wananchi. Hizi ni ripoti za Ayo TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Tizday.
Nikaapishwa na mimi, jambo la kwanza nitalolifanya nitajenga njia ya Uzi. Nikamwambia Allahumma amina, lakini hilo si neno la kuchukua ahadi, kwa sababu wenzio 7, 8, nani 7 wote wamezungumza neno hilo, lakini ndani ya gazeti tu na redio ndo mnamomo utekelezaji nini. Na mimi ndo nilosema viongozi wa Zanzibar tangu nilipopata fahamu yangu mie, baada uongo hamna jengine. Lakini yeye akachukua dhamana na akasema mimi Mungu akajali nitaijenga njia na kutaona.
Kujifungua, nimejifungua njiani hapo. Kwa nini? Pana maji, hapana boti. Ilipokuja boti, mwana mtu kishazaa zamani. Kishazaa zamani. Ilipokuja boti, mtu kishazaa zamani. Kwa hivyo sasa hivi tushapata daraja, hatuzai njiani. Tutazaa barabarani, tunakwenda zetu, inakuja gari, tunachukua tuta zetu. Kwa hivyo tumefarijika vizuri kwa maendeleo haya. Na maendeleo ya kiuchumi vile vile tutafarijika kwa uchumi. Sawa. Naomba niwahi maana nitapita kwa kichwa mpaka mjini, mpaka kuja huku, na kisha narudi tena kwa miguu mpaka Uzi, kwa ile furaha yangu.
Chatokezea mara nyingi tu, mzazi anachukuliwa huku, mjamzito anaumwa, akifika pale anajifungua. Saa nyingine mgonjwa tu wa kawaida pia anachukuliwa hapa, lakini hali ngumu iliyokuweko pale, mgonjwa anapata mtikishiko mkubwa, pengine pressure au ndo mgonjwa anahitaji utulivu. Kwa hiyo kwa mtikishiko wa pale inabidi ni shida kubwa. Shughuli yetu hasa hasa na sie wakina mama, tunajua huku kuna kuja mambo ya utalii. Hata kama sisi ndo tumekuwa watu wazima, lakini tuna watoto wetu. Kwa hiyo tunahitaji na watoto wetu wapate ajira, sio ajira zitolewe kwa watu wageni tu, wanachukuliwa huko na kuja hapa, watoto wetu wapo hapa hapa, na wakati watoto tayari wameshasoma. Kwa hiyo tunatarajia na sie watoto wetu watanufaika kwa kupata ajira.
Matukio nayakumbuka kama mawili. Kuna watu walizalia pale njiani wajawazito. Alafu kuna na mzee mwingine alikuwa katika safari za kawaida, maji yakamkumba akafariki pale kokoni na hakuonekana kupatikana kuzikwa, isipokuwa kwa baada miezi mbele kaja kaonekana mifupa yake. Kwa hivyo hayo ni mambo ya changamoto ambazo zilikuwa zinatukumba, ni changamoto pia ni msiba. Wana vikundi vya ujenzi wanakwenda kule wanajenga, baadaye wanarudi, lakini wanalazimu kwa vile wanataka kuja nyumbani, basi wanapita hata maji ya shingo, ya kifua, ili mradi warudi nyumbani wapumzike, na siku ya pili waanze tena safari. Kwa hiyo litakuwa ni jambo la matumaini makubwa na faida kubwa, si kwa upande wa wakulima tu, hata wafanyabiashara wadogo dogo na wajenzi. Watoto wa kike walikuwa hawaruhusi kutokana na yale mazingira ya jiografia pale, ila watoto wa kiume wanakwenda, baadaye wanaweka mabuku kichwani, wanakwenda wanarudi. Ndivyo ilivyokuwa hali halisi mpaka wanapojaliwa ama kufeli au kupasi. Hayo ni majaliwa. Daraja hili litakuwa mkombozi mkubwa sana kabisa kabisa, kwa sababu kuna walimu wanasomesha pale wanachelewa kufika, kuna madaktari pia huduma za afya zinachelewa kutokana na wao kuchelewa kufika. Lakini hili daraja bana litakuwa ni mkombozi wa mambo mengi kabisa kabisa, karibu asilimia 99.9 litakuwa limekomboa haya mambo.
Hata hii daraja haijesha, lakini hii njia ya ambayo tunapita imetengenezwa, ilikuwa mawe matupu, sasa hivi imetiwa jasi, pia imekuwa afadhali. Kwa hiyo changamoto zimepungua sana. Matarajio yetu ni makubwa, kwa sababu itapomalizika hili daraja Uzi itafunguka kwa kila kitu, kwa sababu kwanza madaktari watakuja kwa wakati, walimu watakuja kwa wakati. Kwa hivyo mambo mengi yatafunguka, hata biashara itafunguka. Maji kwa Maji kwa kawaida huwa yanakaa kama masaa 3. Yanapoingia yanakaa yanaingia kama pengine kama leo yanaingia saa 9. Basi mpaka saa 12 hapo maji yatakuwa shatoka, lakini kwenye yatabakia mle kwenye mito. Yanakuwa mita 1 kama na nusu kwenda, yani mtu yanamfukia mtu tuseme kama na hii. Kwa kuna mzee anavusha kwa madau kipindi hicho ndo bado hapaja nini. Kwa hivyo katika kuvusha yake likapinduka dau, wakafa kama watu watatu hivi.